Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisheni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2019, siku ya Jumanne katika juma la kwanza la Kwaresma. Somo letu la Injili katika siku ya leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Karibuni tusikilize Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, katika somo hili tulilolisikia, wazo kuu linalojitokeza hapa ni namna ya kusali na mambo ya kuepuka wakati tunaposali. Mpendwa mtazamaji, kusali ndiyo njia pekee inayotuwezesha kuwasiliana na Mungu. Kwa kupitia njia hii tunakutana na Mungu na kumweleza nia na matamanio yetu, bila kusahau raha na shida zetu, naye anatupa majibu kwa yale tunayemuomba. Lakini kuna mambo muhimu tunayopaswa kuzingatia pindi tusalipo, ambayo leo Yesu anatufundisha juu ya namna ya kusali na mambo ya kuepuka wakati tunaposali. Yesu anaanza kwa kuhoji nia iliyopo kwa wale wanaosali ili waonekane kwa watu wengine. Hapa analaani maombi ya kupayuka payuka kama tulivyoona katika aya ya 7. Hapa anatufundisha kwamba hatuhitaji kuita usikivu wa Mungu kwa kupayuka. Yeye anafahamu kile tunachokiomba hata kabla hatujamuomba. Hata hivyo, Yesu halaani maombi ya hadharani, lakini maombi ya jinsi hiyo yanapofanywa ni lazima yaelekezwe kwa Mungu na si kwa kitu kingine. Pia mpendwa mtazamaji, Yesu anatufundisha sala ya Baba Yetu ambayo imegawanyika katika sehemu tatu ambazo ni moja, kumtambua Mungu na ukuu wake, mwanadamu na mahitaji yake, na tatu, ulinzi wa Mungu kwa wanadamu. Kwanza kabisa, Yesu anamuita Mungu kama Baba yetu uliye mbinguni kwenye aya ya 9. Hapa tunatakiwa kumkaribia Mungu kwa imani. Lakini ukaribu huu sio sawa na kukosa adabu na heshima kwa Mungu. Jambo hili linafafanuliwa zaidi katika maombi matatu ya mwanzo yaliyopo katika sala hii, ambayo yanahusu jina lake, ufalme wake na mapenzi yake. Kwanza kabisa, jina la Mungu ni lazima liheshimiwe siku zote na tusilitumie ovyo ovyo. Kwa kuomba jina lake litukuzwe, Tunaomba kuwa sisi wafuasi wa Yesu tutalichukulia jina lake kama takatifu na kusababisha wengine walichukulie hivyo hivyo. Kulitumia jina la Mungu kama upendavyo ni makosa. Jina la Mungu si neno la kutolea matusi au alama ya mshangao. Tunatakiwa kulitumia kwa hofu na heshima licha ya kuwa na uhusiano wa karibu naye. Pili, ufalme wa Mungu tayari umo katika Yesu na popote wafuasi wake walipo. Lakini bado tunatakiwa kuomba kwa ajili ya siku ambayo dunia nzima itakiri utawala wake. Pia tunakiri na kuomba ufalme wa Mungu uwepo katika mioyo yetu ili mioyo hiyo iweze kuwa kweli hekalu la Mungu. Tatu, mapenzi ya Mungu ni kitu ambacho tutaomba ili tuone kinafuatwa kikamilifu na watu wote. Pendwa mtazamaji, pamoja na hayo, kuna seti nyingine ya maombi inayojitokeza katika sala hii ya Baba Yetu ambayo inahusisha mahitaji ya binadamu, hususan chakula, msamaha na maongozi. Kwanza kabisa tunatiwa moyo kumwomba Mungu kwa ajili ya mkate wa kila siku, riziki yetu, yaani chakula cha kimwili, kwenye aya ya 11. Katika kufanya hili, imani thabiti inahitajika ili Mungu aweze kuyasikia maombi hayo. Pamoja na hilo, pendwa mtazamaji, sisi kama binadamu tunao uwezekano mkubwa wa kuanguka dhambini ambao huharibu uhusiano wetu na Mungu, na daima tunahitaji kurejesha uhusiano huo kwa njia ya msamaha. Neno deni linatukumbusha sisi kwamba tunawiwa na Mungu sana. Maneno kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu kwenye aya ya 12 haiwahusu tu wale tunaowadai pesa au kitu chochote. Mdeni ni mtu yeyote ambaye amekukosea. Huu ni ukumbusho kwamba tunapaswa kuwasamehe wengine kwa jinsi hiyo hiyo tunavyotaka Mungu atusamehe. Wale wanaofahamu kusamehe ni rahisi kwao kupata msamaha toka kwa Mungu na kutoka kwa wengine. Hivyo basi, tunamwomba Mungu atusamehe dhambi zetu, lakini pia aiwezeshe mioyo yetu iwapatie msamaha wale waliotukosea. Lakini pia tunaalikwa kuomba msamaha kwa wale tuliowakosea katika neno au tendo, kwani wale wanaofahamu kusamehe ni rahisi kwao kupata msamaha toka kwa Mungu na kwa wengine. Mwisho kabisa, tunaukabidhi wakati wetu ujao kwa Mungu tunapoomba maongozi yake atuepushe na majaribu ya hila za yule mwovu kama inavyoelezwa kwenye aya ya 13. Tutambue kwamba Mungu hamjaribu mtu yeyote, bali huruhusu majaribu yale yasiyozidi uwezo wetu. Lakini shetani ndiye anayetujaribu sisi kwa lengo la kusababisha anguko la wafuasi wa Kristo. Kumbe basi, tumuombe Mungu atuepushe na yote yale yanayoweza kuvunja au kuharibu uhusiano kati yetu naye, hasa mali, tamaa au staili zetu za maisha. Basi tumuombe Mungu atusaidie kupenda maisha ya sala, kwani ndiyo muhimili, ndiyo njia na ndiyo kiungo chetu kikubwa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Gasto Kusare wa Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Kipalapala mwaka wa kwanza wa teolojia.